Kampuni ya WanawakeLive wanakuletea Ndoano. Ni TV show itakayokupa namna ya kuitambua na kuitimiza ndoto yako. Hata kama una kipato, ipo namna ya kuongeza kipato zaidi. Na hata kama huna kipato, ipo namna ya kujipatia kipato. Ipo namna ya kujipatia kipato. Ndoano TV show itakufundisha.
Changamoto nyingi. Kuna kipindi kinakuwa ni kizuri, kuna kipindi kibaya. Matatizo kama sasa hivi ya usafiri tunapata tabu, bila kupanda gari mbili hujafika feri. Kwa hiyo pia ni tatizo mojawapo ambao ni changamoto tunaipata kwa kipindi hichi.
Bei inakuwa juu. Inapokuwa kwa wingi na bei inashuka. Hali kadhalika na biashara samaki ni hivyo hivyo. Sasa inapotokea wakati samaki unapokuwa bei iko chini, samaki wanakuwa wengi. Kwa sisi kwa mazingira yetu ya sokoni tulivyozoea, biashara inakuwa ni ngumu. Kwa sababu
Usubuhi nikiamka magari yanakuwa ya shida sana, mpaka nakuja huku feri nikirudi, naona.
Nilianza na ufugaji wangu mdogo mdogo tu, kununua kuku labda watatu, basi nafuga nyumbani hivyo hivyo, nachukua sijui hivi. Lakini baadaye ikawa inanipa changamoto kwamba ule ufugaji kwa sasa wanadhaliana. Kwa hiyo ikafikia wakati sasa kipato ninachokipata wakati nikiwa kwenye kazi naona kwamba kipato chake ni kidogo.
Karibu katika ulimwengu wa kutambua na kutimiza ndoto. Karibu katika Ndoano TV Show. Ni kuanzia saa 1:30 usiku. Ndoano, jifunze na ujaribu.
Nasema jua lile literemke mama. Nasema jua lile literemke mama. Nasema jua lile literemke mama. Vijana msilale lale, bado mapambano bado. Vijana msilale lale, bado mapambano bado. Vijana msilale lale, bado mapambano bado. Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Ndoano. Kama kawaida, ni sehemu ambayo tunakuambia na kukumbusha misemo mbalimbali ambayo inatusaidia kuweza kujenga uchumi wetu. Wanasema siku zote ni afadhali we mwenyewe ukijua jinsi ya kuvua samaki kuliko kila siku ukiwa unategemea kuomba samaki. Kwa hiyo ndio maana tukakwambia hapa ni kujipatia ndoano, ndoano ambayo itakusaidia wewe uweze kuendesha maisha yako. Kwa hiyo kimsingi ndio hayo, na kikubwa ni kuangalia wafanyabiashara na watu mbalimbali ambao wanajihusisha na shughuli za maendeleo ili wao waweze kuendesha maisha yao. Kwa hiyo tunazungumza na walioanzia chini, lakini vile vile tukipata wale ambao wamefanikiwa inakuwa ni vizuri zaidi ili na wao waweze kutupatia mikakati yao ya namna ambavyo waliweza kufika hapo walipo. Kwa hiyo karibu sana katika kipindi chetu cha Ndoano.
Msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, leo tupo feri ambapo timu nzima ya Ndoano wako hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazungumza na wajasiriamali mbalimbali. Siku zote nimekuambia wajasiriamali jamani, si tu wafanya biashara. Kwa hiyo usishangae siku nyingine tukaja hapa na waajiriwa, lakini siku ya leo wajasiriamali wetu ni wafanyabiashara, na tumekuja kuona wale wafanyabiashara ambao wako katika, tuseme ndio wanaanza biashara. Wafanyabiashara wetu wanajihusisha na biashara ya kuuza samaki na wanatumia soko hili la feri katika kujipatia bidhaa zao. Sasa utashangaa wewe ambaye umekaa na unahisi kwamba ukibeba ndoo yako ukienda feri kutafuta samaki ni kupoteza muda au ni kujichosha, ili hali mfanyabiashara ambaye tutakuja kuzungumza naye hapa, yeye amepiga hatua kubwa kwa kutegemea hii biashara yake. Mtazamaji, huyu hapa ni dada Agnes. Yeye ana mafanikio kwa kiasi kikubwa, tunaweza kusema yuko katika hatua nzuri kabisa ya mafanikio. Labda tu ni kuache uweze kumsikia jinsi ambavyo yeye na biashara yake hii ambayo wewe unaweza ukawa unaichukulia poa, lakini mwenzio imemtoa na imemtoa sana. Karibu.
Msilale lale, bado mapambano bado.
Naitwa Agnes
Okay. Unakaa wapi mamangu?
na Kamanzese.
Kwa nini mama umeamua kujishughulisha na biashara ya samaki?
Katika utafutaji wa bangu, tafuta riziki.
Okay. Je, katika hili soko kuna faida ambazo unazipata kwa hii biashara ya samaki?
Kuna muda tunakuwa tunapata faida, lakini kipindi hichi ni kigumu kwa samaki. Kwa hiyo ni ile uzoefu tu wa biashara.
Okay. Bei zikoje?
Bei bado iko juu sana ya samaki.
I say. Je, unashauri vipi wanawake ambao wako nyumbani hawafanyi biashara yote ya kujishughulisha?
Naomba tu wajitume kwa sababu mwanamke ni kujishughulisha. Umeona, si vizuri kukaa nyumbani kungojea kupewa. Matatizo mengine yanaingia kusaidiana.
Je, ni changamoto gani ambazo unazipata katika hili soko la samaki?
Changamoto nyingi. Kuna kipindi kinakuwa ni kizuri, kuna kipindi kibaya. Matatizo kama sasa hivi ya usafiri tunapata tabu, bila kupanda gari mbili hujafika feri. Kwa hiyo pia ni tatizo mojawapo ambao ni changamoto tunaipata kwa kipindi hichi.
Je, serikali inawasaidia vipi na hii shughuli ya samaki nyinyi wajasiriamali wadogo wadogo?
Na bado ni ngumu sana kwa kweli. Ni ngumu kwa sababu gani? Serikali sisi hapa yani haiangalii kwa sisi wafanyakazi wa biashara wadogo wadogo. Zaidi inaangalia wafanya biashara wakubwa tu.
Okay. Vipi kuhusiana na mikopo? Je, mnapata mikopo ili kuweza kukuza biashara yenu ya samaki?
Mikopo sasa hivi kina mama wengi katika vikoba. Vikoba, watu kwenye mikopo ya benki. Kwa kweli hapo tunashukuru.
Je, mnafanikiwa kurudisha mikopo hiyo?
Tunafanikiwa.
Kwa tuseme kwamba kidogo biashara kidogo sio mbaya sana mpaka mnaweza kwa wastani.
Biashara kwa wastani. Huwezi kusema ni nzuri sana mbaya sana kwa sababu kila mtu ana soko lake.
Okay. Una muda gani toka uanze biashara ya samaki?
Na miaka kama 8.
Miaka 8. Je, kuna maendeleo yote ambayo umeyapata hapo?
Nashukuru. Siwezi kumlaumu Mungu na watoto wanasoma.
Umeweza kusomesha watoto wako?
Tunajaribu kutafuta mijengo.
Tunataka kujua kutoka kwako wewe, je, biashara ikiwa nzuri, bei ya samaki huwa ni shilingi ngapi?
Inategemea. Biashara ikiwa nzuri hapa bei ya samaki nakuta mfuko wa mchele 10,000, 8,000 mpaka shilingi 15,000. Lakini bei ikiwa mbaya mchele mpaka shilingi 60,000, shilingi 70,000 kwa mfuko.
Je, wanunuaji kule mtaani kwenu wanaridhika nazo bei mnazouzia?
Inapofika kipindi kigumu na wewe inabidi unakomaa vile kigumu, unajua kama ni biashara ile ya 1000 unapunguza lile fungu. Huwezi ukaweka size ile kwa unaweka kipindi cha bei nafuu. Umeona eh? Kwa hiyo nakuwa na hivyo mpaka kile kipindi kinapita, kinakuja kidogo cha nafuu, hivyo hivyo tunakwenda. Inakuja nafuu, inakuja hali ngumu. Inakuwa ni wakati wa mpito tu.
Msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, nina imani umeweza kufurahia mazungumzo ya dada Agnes, lakini zaidi ya hapo umeweza kupata kitu ambacho kitakusaidia wewe. Yaani ndoano umeichukua kutoka kwake na wewe sasa utaifanyia kazi ili na wewe uweze kujua namna gani utaendesha uchumi wako, utaimarisha uchumi wako. Sisi katika programu hii kwa kweli tunapiga vita sana masuala ya unaniachaje, masuala ya kukaa na kutegemea, kuombaomba, kukaa na kusema kwamba huna mtaji ili hali wenzako wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo ambazo watu wengi wanazichukulia poa, lakini kama alivyokuambia sasa hivi ameanza kujenga na nina imani muda si mrefu atakuwa anamiliki mjengo wake kwa biashara hiyo hiyo ya samaki. Sasa tukitoka kwa dada Agnes, tunaye dada yetu Tausi. Yeye naye kwa upande wake ni dada ambaye tunaweza tukajifunza sana, hususan wanawake. Wengi wanacheza ile michezo yetu ile tunaitaga michezo, si ndio? Vibati vina majina mengi, upatu. Lakini kwa upande wake ni tofauti. Huenda wewe umewahi kufanya hivyo, lakini ukipata madera nini, pata makanga, ukipata pati, cheza cheza watoto na kadhalika. Lakini kwa upande wa Tausi ni tofauti kidogo. Hem, tumsikie yeye imemsaidia vipi huo mchezo wa upatu.
Mimi Tausi Saidi, nafanya biashara ya samaki, naishi Kongowe. Biashara zangu nimeanza kuhusu maendeleo yangu yanakuwa sio mazuri, nikaanza biashara zangu. Kwa hiyo ya samaki
Kwa nini ufanye biashara ya samaki? Kwa nini sio biashara nyingine?
Sina biashara nyingine.
Okay. Je, inakulipa?
Kwa kunilipa maisha kidogo yananilipia kidogo.
Unaamka saa ngapi kufika hapa?
Asubuhi
Asubuhi saa ngapi?
kwenye saa 1 saa 2.
Okay. Na mpaka ufike nyumbani kuandaa samaki ya chombe gani?
Kwa muda wangu masaa 2 3.
Okay. Je, changamoto gani ambazo unazipata?
Shoa nani tu wa kawaida biashara mwenyewe, nikimaliza naenda sokoni. Nauza.
Inakusaidia changamoto gani?
Changamoto ya biashara ndio inanisaidia kidogo. Usubuhi nikiamka magari yanakuwa ya shida sana. Mpaka nakuja huku feri nikirudi. Naona.
Mtaji unapataje?
Mtaji na kuwa na nani tu nacheza mchezo.
Mchezo. Okay. Na mchezo uoga unaweza kurejesha?
Naregesha kwa nani? Kwa nikirudisha hela naregesha.
Okay. Unashauri nini watu ambao hawapendi kujiajiri?
Kwa nani?
Watu ambao hawapendi kujiajiri na shughuli yoyote, unawashauri nini?
Waendelee na wao wafanye kama hivyo biashara.
Biashara gani?
Kama hiyo ya samaki.
Samaki. Je, unahisi ni fursa kwao inaweza kubadilisha maisha yao?
Anaendeleza maisha kama unaweza.
Mpaka sasa hivi kuna mafanikio gani samaki?
Mafanikio yake kwa bado kutokana na nini nimeanza sio muda mrefu sana.
Na msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia dada Tausi, na hili ni fundisho kwa wale wote ambao wanacheza hii michezo lakini fedha wanazopata wanazidharau, wanaona ni ndogo na haziwezi kuwa mitaji. Matokeo yake wanaishia kununua vitu ambavyo havina faida kwao. Kwa hiyo nina imani wale wote ambao wanacheza michezo hii wanaweza wakabadilisha maisha yao, na hii ni mitaji, wakawa mabilionea wa baadaye. Tunakushukuru sana dada Tausi, na tuna imani ya kwamba umepanda mbegu leo katika udongo wenye rutuba. Kwa maana hiyo, wengi ambao wanalialia hawana mitaji wataweza kujiunga katika vikundi na wao wafanye kama ulivyofanya wewe. Sasa mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, kama tunavyofahamu kipindi chetu ni kuwainua wanawake kiuchumi, lakini siku zote hakuna mwanamke bila mwanaume. Kwa hiyo tunaye ndugu yetu hapa Bwana Hamad ambaye na yeye anatueleza kwa upande wake kabla hatujaondoka katika soko hili la feri, lakini yeye amejikita zaidi kwenye masuala mazima ya changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo.
Na msilale lale, bado mapambano bado.
Mimi kwa jina naitwa Ahmadi Lumbi. Ni mfanyabiashara wa jumla jumla katika soko la samaki Feri. Biashara yetu sisi kwa wastani ni tunanunua samaki jumla kutoka katika maboti na tunauza jumla vile vile. Jumla tunayotumia kununulia ni kwa ndoo. Kwa hapa sokoni biashara yetu sana ni zaidi ni samaki wa aina dagaa. Kuanzia vibua, saladini, ngulangula, sime, dagaa mchele na aina ndogo ndogo za samaki wadogo wadogo. Tunanunua jumla jumla kwa ndoo kutoka katika boti kuja kwetu sisi, na tunanunua kiasi ambacho labda mtu kiasi kwa uwezo wake, kama mtu mwingine ndo 30, ndo 40, ndo 50, inategemea na msingi wake aliokuwa nao. Kisha sisi tunauza hapa vile vile katika kutafuta kila ndoo angalau pate pasenti kama shilingi 1000, shilingi 2000. Na wakati mwingine biashara inaweza kuwa ngumu, unanunua na ukashindwa kuimaliza ile biashara. Mathalan umenunua ndoo 50 ukashindwa kuziuza. Zinazobakia tuna vifaa vyetu maalum ambavyo tunahifadhia samaki wale. Kule kuna box zetu kubwa zile, tunanunua barafu, na hapa barafu pia zinapatikana. Wafanyabiashara kubwa wanatuletea barafu hapa. Kila block moja ya barafu ni shilingi 7,000. Wakati mwingine umeme unaposumbua inauzwa mpaka shilingi 10,000. Kwa hiyo tunahifadhi samaki wetu mule, tunaangalia siku ya pili yake uwezekano wa kuwauza, tunauza. Lakini kutokana na hali ya soko imekuwa wakati mwingine sio nzuri. Wakati mwingine samaki wanakuja kwa wingi hapa sokoni, wanunuzi wanakuwa ni wachache, samaki wanakuwa wengi, na sisi wakati huo labda tunakuta tushakusanya mzigo mwingi. Wakati mwingine mazingira yanakuwa magumu ya kuweza kuuza ile biashara. Nafikia wakati mwingine tunaweza tukakaa na samaki hata wiki nzima hawa ndani ya boksi na tukashindwa kuuza kwa ile bei ambayo tulinunulia, na wakati mwingine tunajikuta tunapata hasara. Sasa inapotokea wakati samaki wanapokuwa bei iko chini, samaki wanakuwa wengi, kwa sisi kwa mazingira yetu ya sokoni tulivyozoea, biashara inakuwa ni ngumu. Kwa sababu
Kwa hiyo unahisi kwamba hawa wajasiriamali wadogo ambao wanakuja kununua samaki wenu hapa wanaweza kufaidika jinsi hiyo?
kuna wakati wanafaidika, kuna wakati wanafaidika kwa sababu wao mara nyingi wale wanaofanya biashara huko juu, labda kwa maana kwamba wakina mama wanaokaanga, wao bei zao zinakuwa ni standard vile vile tu. Kama anauza fungu la dagaa mchele shilingi 1000 inakuwa ni shilingi 1000. Wale wanunuzi wanaonunua kule juu hawajui sasa hivi feri huku samaki wako bei chini au wako juu. Sasa yeye kile kipindi ambacho huku biashara zinakuwa ziko bei chini, samaki wako bei chini, kwake yeye anapata faida kubwa. Lakini wakati inapokuwa biashara iko juu, yeye kwake naamini itakuwa biashara kwa ndogo. Ni tofauti na sisi ambao tuko hapa.
Kwa hiyo unahisi kwamba soko zima la feri hapa Dar es Salaam linaweza likaajiri vijana wengi ambao hawana kazi majumbani?
No.
Inawezekana, lakini cha msingi
Kwa hiyo unahisi kwamba ili soko la feri la hapa Dar es Salaam linaweza kuajiri vijana wengi ambao wamekaa majumbani hawana ajira?
ya uwezekano huo upo, lakini kama kutaboreshwa kwa sababu tatizo kubwa la vijana wanaopata matatizo ya kuzunguka mitaani ni kwamba kwanza kianzio hakuna. Hata sisi tunaona tunafanya biashara hapa tunapata tabu katika msingi mpaka tunalazimika kukopa kwenye mabenki, na wakati mwingine unaweza kukopa pesa kwenye benki ikakuia vigumu kutokana na biashara, huna soko la uhakika, ukanunua biashara ukajikuta umepata shoti, wakati kule benki unatakiwa upeleke marejesho. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunakutana nazo sana.
Kwa hiyo unahisi serikali wasaidie nini ili nyie kuweza kufikia malengo yenu hayo ya kuwa na soko zuri la samaki?
Ya kweli soko, kitu cha kwanza kikubwa ambacho mimi naona serikali wakikifanya juu yetu sisi kitakuwa ni bora zaidi, kwanza kuwa na uhakika wa soko. Wapi tunaponunua samaki tunakwenda kuuza. Hilo ni jambo kubwa mno, kwa sababu hata ukiboresha samaki wakaja kwa wingi afu hatujui tunaenda kuuza wapi, bado tatizo nafikiri litakuwa liko pale pale. Mgumu wa biashara yetu ni kwamba uhakika wa soko. Tunaweza tukapata biashara, wakati mwingine unaona biashara imepata kwa bei nzuri tu, samaki wazuri, ukanunua kwa wingi tu, lakini ukaanza kupata tabu jinsi ya kuwauza. Sababu tunategemea wanunuzi wale wale ambao sisi tunawauzia ndio wale wale ambao wanakuja kununua kwa matajiri wakubwa wenye maboti. No.
Nilisikia kwamba kuna samaki ambao wanatoka China wanakuja kuuzwa hapa feri.
Yeah.
Je, unaweza kuliongea lolote kuhusiana na hiyo swala?
Mimi kwa kweli huwa naona wale samaki wanakuja hapa sokoni, lakini huwa sina uhakika zaidi kwamba wanatoka nchi gani katika, lakini najua wanatoka nje, lakini sina uhakika ni nchi gani ambao wanatokea. Kwa kweli wale sio samaki bora.
Mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, katika safari ya maisha ya mafanikio, hakuna mafanikio bila changamoto. Kwa hiyo hii inakupatia picha na moyo ya kwamba yale yote ambayo unapambana nayo katika shughuli zako haina maana ya kwamba usikimbie au wewe ndio umelaaniwa zaidi au wewe ndio una bahati mbaya zaidi, kwa sababu wataalamu wanasema aliyevumbua taa unayoiwasha ikakumulikia alijaribu mara 10,000 kama sikosei. Kwa hiyo wewe kama umejaribu biashara mara moja, mara mbili, mara tatu, yani bado sana. Rudia tena na tena na tena. Inawezekana njia ulizotumia sio sahihi. Kwa hiyo hata mimi namtia moyo ndugu Amadi na wengine wote ambao wanaona changamoto katika shughuli zao, waendelee kupush, waendelee kukaza kaza buti, kuvuta soksi, mambo yataeleweka tu. Waliofanikiwa na wao walipitia hivyo, kwa sababu siku zote kuanguka ndiko kujifunza. Sasa tujiandae kwa ajili ya kwenda kuangalia sehemu yetu ya pili, ambapo tunakutana na watu ambao wamepiga hatua zaidi katika shughuli zao za kimaendeleo ili kuweza kujifunza zaidi, kuhamasika zaidi, kujipa moyo zaidi ya kwamba na mimi siku moja nitakuwa kama fulani, na mimi siku moja nitafika pale alipo fulani. Tunaenda break, tunarudi.
Msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndoano, kipindi ambacho tunakuambia jitahidi sana katika maisha yako, upende kujifunza namna ya kuvua samaki badala ya kuwa kupenda kuombaomba samaki. Wewe wenzio wakati wanavua, wewe uko wapi? Mpaka wewe uwe mtu wa kunyosha nyosha mikono tu naomba. Kwani usijifunze na wewe namna ya kutafuta jamani? Hicho ndio kitu ambacho kinapelekea sasa hivi katika jamii yetu kwa kweli ombaomba inaongezeka, lakini vijana wengi wamekuwa na kauli ambazo zinakatisha tamaa. Wewe mtu amekaa kijiweni kutwa nzima na kwambia unaniachaje, wakati wewe ulikuwa uko kazini unaumiza akili, ufanyeje ili uweze kuishi? Mtu amenyoosha miguu nyumbani, mtu mzima huyo anaangalia TV mchana usiku, yani mchana na usiku, yeye hashughulishi kabisa akili yake kufikiria. Kwa hiyo tukaja na kipindi hiki cha Ndoano ili hiyo ndoano ikusaidie wewe kujifunza namna ya kuvua samaki, kwa maana ya kujifunza namna ya kuendesha maisha yako, kwa sababu kwa kukaa tu kwanza ni dhambi, kwa sababu hata vitabu vya Mungu vinasema asiyefanya kazi na asile. Sasa sehemu yetu ya pili ni sehemu ambayo tunakutana na watu ambao kidogo wameweza kupiga hatua fulani kwenye maisha yao, ili tuweze kushawishiana, yani wewe uweze kuwa inspired, ushawishike na wewe kuona kwamba jamani, hebu ngoja nitoke huku nilikonyoosha miguu na kubweteka, niende nikafanye shughuli zangu. Sasa katika jamii yetu sasa hivi tunajua kuna tatizo kubwa sana la ajira, lakini wengi tumezoea ajira za kwenda kukaa kwenye AC na kuzunguka zunguka na kiti kile cha kubembea na tunyonge tai. Lakini tunaye hapa Mustafa Ismail ambaye yeye alikuwa ni mwajiriwa, Ila baadaye hata hiyo ajira aliiona haina maana kwake, na leo anajivunia maisha ambayo anaishi kutokana na shughuli ambazo alianza kujishughulisha nazo. Lakini unafikiri ni shughuli gani? Hii shughuli aliyoianza unafikiri wewe kwamba hauwezi? Si kweli hata kidogo. Ni kitu ambacho hapo ulipo, haijalishi uko wapi, uko mjini au uko kijijini, haijalishi, ni wewe tu ile nia yako ya kutaka maendeleo, ya kutaka kupiga hatua. Basi nisikuchoshe, twende tukamsikie Mustafa. Alafu kuanzia hapo na imani hautakuwa kama ulivyo.
Msilale lale, bado mapambano bado.
Elezee kidogo story yako fupi ya ufugaji wako mpaka leo hii. Ulianza vipi mpaka ukafikia hatua hii ya sasa ambayo ulikuwa nayo?
Hatua ya kwanza nilikuwa napenda ufugaji. Yaani kwamba kwa sababu nilikuwa napenda, kwa hiyo nikaona kwamba moja, kwanza nilikuwa nafanya kazi. Lakini nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ambazo za watu binafsi ambazo za vigae, lakini hata hivyo sikuona faida yake. Nikabidi niachane nayo, nikaingia kampuni nyingine tena. Na vile vile nilifanya kazi lakini nikaona mafanikio yake sina. Lakini kabla ya hapo nafanya shughuli hizo nilikuwa na malengo yangu fulani. Kwa hiyo nilianza na ufugaji wangu mdogo mdogo tu, kununua kuku labda watatu, basi nafuga nyumbani hivyo hivyo, nachukua sijui hivi. Lakini baadaye ikawa inanipa changamoto kwamba ule ufugaji kwa sasa wanadhaliana. Kwa hiyo ikafikia wakati sasa kipato ninachokipata wakati nikiwa kwenye kazi naona kwamba kipato chake ni kidogo. Alafu kwamba napoteza muda mwingi kwamba nikitoka asubuhi narudi jioni, then kwamba nikabidi kwamba niachane nayo ili kwamba niingie kwenye shughuli zangu. Lakini bahati nzuri kwa sababu nilipata pasenti fulani, ilikuwa kama 600,000 hivi na 50 ambayo nilipata hela yangu, nikabidi niingie kwenye mtaji wa kuku. Kwa hiyo nikawa nanunua biashara, naenda zangu mikoani, nachukua kuku naleta hapa nauza hivyo hivyo. Ikawa nazidi kupanuka. Wakati huo nikichukua kuku wengine nawachukua napeleka nyumbani, na hapa dawa vile vile na wafuga wengine naendelea kuuza kama hivyo hivyo. Kwa hiyo faida yangu ilikuwa naigawa mara mbili. Kidogo naendelea nacho, kile kikubwa nilikuwa nafuga. Kwa hiyo nikipata kuku kadhaa ambao wengi nawaweka pale nafuga. Kwa lakini ili mtaji wangu nisiumbe. Kwa hiyo ikafikia ile hali sasa ikawa kama na kuku kama 100 hivi shambani. Kwa wakati naendelea kufuga basi ikawa ile hali sasa nikaona sasa hapana umuhimu sasa wa kuendelea na hizi ya kuajiriwa. Kwa hiyo nikaanza kupanuka. Nikaanza kuleta kanga. Naendelea na kanga hivyo hivyo, nachukua kanga napeleka nyumbani, natanuka, naanza kuleta bata. Kwa hiyo ikafikia mpaka stage sasa kwamba nilikuwa na kibanda kimoja, nilianza na hiki hapa. Lakini kabla hapo nilikuwa na kibanda ambacho cha mbao. Nikatoka hapo nikawa hapo kipindi nilikuwa maeneo ya pale. Ni barabarani. Kwa hiyo nilivyosogea pale nikatanuka, ikawa naleta. Nilikuwa na kibanda ambacho cha mbao ambacho kilikuwa na partition tatu kama hivyo hivyo. Lakini kwa sababu kwamba haikuleta mandhari ya kibiashara, nikabidi ni change kadi ya siku kwa sababu nilikuwa najitanua. Kwa hiyo nikabidi nitafute banda ambalo nilianza nalo kama hili hapa. Kwa hiyo nikaanza kujaza mifugo yote. Kwa hiyo nilikata partition ambayo kwamba walikuwa wanakaa sungura, kuku, mumu, simbilisi walikuwa wanakaa humo chini naweka bata mzinga na bata bukini, juu nilikuwa naweka kanga kama hivyo na kuchi nilikuwa naweka humo humo. Kwa hiyo baada ya kutanuka baadaye ikabidi niongeze tena banda jingine. Kuongeza banda jingine ikawa tena nimejiendeleza hivyo, kwa hiyo ikawa kwamba kila ndege anakaa katika chumba chake. Na wakati huo huo sasa najitanua na ufugaji wangu mwenyewe shambani kama kawaida. Ikawa naendeleza kwamba nafuga huku wengine sasa nakuja kuuza. Kwa ile swala kwenda mikoani kwenda kununua mzigo ilikuwa kama nimestopisha. Kwa sababu kwamba mzigo mwenyewe ninao. Kwa hiyo kama nanunua mzigo hapa hapa na hapa dawa na mimi mwenyewe nazalisha. Kwa hiyo ninapozalisha, unapoisha mzigo huwa kwamba nanunua. Lakini mara nyingi nafuga mimi mwenyewe.
Wateja wako ni watu aina gani?
Wapo tofauti watu likalika. Zamani wakati naanza walikuwa watu wazima na kina mama, lakini sasa hivi vijana wengi wanahamasika na ufugaji. Sababu mwingine akikwambia kwamba ana kilimo kwanza, maana unamkuta mtu akiwa na eneo lake basi anajenga kibanda, anaweka mifugo. Hata kama atakuwa yupo mjini, lakini kwamba atatafuta eneo, atamweka kijana, ataendelea ufugaji huko anaendelea shughuli zingine. Lakini watu tofauti tofauti, hatuweki kwamba bana design fulani kwamba wazee ndio wanakuja kununua mifugo hii. Ni watu tofauti tofauti.
Kwa hiyo unahisi kwamba endapo vijana wengi unahisi kwamba vijana wengi endapo wakichukua uthubutu wa kuja kuwekeza katika biashara hii ya ufugaji wa kuku, je, unahisi kwamba ushindani utaweza?
Mimi nitaweza.
Kwa nini utaweza?
Nitaweza kwa sababu na experience nayo. Na kwa sababu kwamba sio nature, kwa sababu wapo wengine wanakuja hapa wanahamasika bana, anawaelezea na faida yao wanaiona. Bana nataka kufuga, nitafanyeje au nifenyeje? Na hapa naambia fanya hivi, fanya hivi. Siku ya siku nakuta bana nimezalisha kanga, labda nina kanga 3000 na kanga. Yaani ni watu wengi ambao kwamba wana maendeleo na maisha mazuri, wana majumba, wana magari. Nakuja nahamasika na yeye sababu nakushukuru. Kwa faida yangu mimi naipata tu hiyo, kuna baba nakushukuru, ulihamasisha na nimeingia kwenye ufugaji.
Unahisi kwamba endapo serikali ikichukua jukumu la kuweza kuwawezesha vijana wengi kupata mikopo ambayo itaweza kuwasaidia wao kuweza kujiajiri kama sisi tunavyotamani, unahisi kwamba hii ufugaji ni fursa pekee ambayo inaweza kuwasaidia? Hakuna fursa nyingine ambayo unahisi kwamba endapo kama ni plan B yao wanaweza kufanya tofauti na ufugaji?
Mimi nadhani kwamba kwanza ufugaji watu wengi wanajiona kwamba ni kazi moja ambayo ni ngumu, au kwamba wao wanavyoizania wao wanaiona kama ni kazi ambayo ni mbaya. Lakini nikupe mfano tu mdogo kwamba mtaje kiongozi aina yoyote aliyekuwepo nchi hii, nyumbani kwake ana mifugo. Yaani ana eneo na ana mifugo. Kwa hiyo ujue kwamba mfugo kwamba una thamani gani na mfugo kwamba una disadvantage gani kubwa ambayo kwamba unakuta watu wana ng'ombe, wana mbuzi, wana makondoo, wana kuku, wana mabata, wana ndege kena mbalimbali. Kwa hiyo ndio unajua kwamba ufugaji ni changamoto mkubwa sana nchi yetu na ina faida sana.
Msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Ndoano, bila shaka hapo ulipo utakuwa umepata mawazo, utakuwa umepata changamoto, na hiyo changamoto ndio tunayotaka kukupa wewe. Tukutie changamoto, uache biashara za kuwa tegemezi, uache hiyo tabia ambayo unaifanya ambayo hata kwako wewe inakutia ulemavu. Unapokaa na akili ambazo Mungu amekupa, nguvu ulizopewa, hutaki kuzitumia sawa sawa kuzalisha, basi unapelekea wewe mwenyewe kuwa maskini, familia yako kuwa maskini, jamii yako kuwa maskini na taifa lako kuwa maskini, kwa sababu ile nguvu kazi unaipoteza bure. Kwa hiyo nina imani yale yote uliyoweza kuyasikia hapa, hiyo ndio tunachokuacha nacho. Hiyo ndio ndoano yako. Uende na wewe ukajaribu kuanza, na siku zote tunakuhamasisha na tunakutia moyo kuanza na kidogo. Kuanza hata ikiwezekana na kibarua, sio kuanza na pesa kama mtaji, kuanza na kibarua kama jasho lako ili upate pesa. Na baada ya hapo utaweza kuendelea mbele. Ukiweza kuizalisha 500 kuwa 1000 au 100 kuwa 200, basi hata ukifikia milioni 100 au 500 unaweza kuzibadilisha kuwa bilioni 1 na kuendelea. Hayo ndio ya kwetu kutoka Ndoano. Tukutane wiki ijayo.
Jua lile literemke mama, nasema jua lile literemke mama, vijana msilale lale, bado mapambano.